Yes, ni Aprili 16, 2025, ni siku ya Jumatano nzuri kabisa. Pasi na shaka mtazamaji wetu wewe ni mzima wa afya, mimi pia ni mzima, Hassan Magoromari kameramani pia ni mzima wa afya. Hizi ni chambuzi za kurasa za magazeti kutoka hapa Posta jijini Dar es Salaam, na hii ni Media Wire Express. Karibu sasa ungane nasi tuweze kuiangazia kwa muktasari yote yaliyoandikwa katika kurasa za magazeti. Mkononi mwangu hapa ninalo gazeti Mwananchi siku ya leo. Habari kubwa kabisa iliandikwa, imeandikwa Chadema INEC panachimbika. Chadema na INEC sasa panachimbika. Unaambiwa mwanasheria wa Chadema awataka watendaji wa tume kujitathmini, asema kuna njama za kukidhoofisha. Lakini pia mwenyekiti INEC ajibu mapigo, asema ni tafsiri yao, aitaja mahakama. No reforms ya tinga Pwani. No reform ya tinga Pwani. Ni habari hiyo katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia tukiachana na habari hiyo katika ukurasa wa 4 na habari katika ukurasa wa pili umeandika mbunge ataka haki kura zake zisiongezwe. Ni habari katika ukurasa wa 4. Lakini hapa tunaona kuna habari picha ikimuonesha Makalla aendelea kuchanja mbuga. Huyu ni katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla akizungumza na wananchi wa halmashauri ya mji wa Nanyamba mkoani Mtwara akiwa njiani kuelekea wilaya ya Tandahimba katika mwendelezo wa ziara zake zinazoendelea hapo mkoani Lindi. Ni habari hiyo katika gazeti la Mwananchi. Sasa tukiliweka kando gazeti la Mwananchi, tutizame yale yaliyoandikwa katika gazeti Raia Mwema. Na baada ya kuweka kando gazeti la Mwananchi, na sasa tutizame Raia Mwema. Habari kubwa ameandika uamuzi mgumu G25 wapanga kuvua magwanda Chadema kupandisha Tanga ACT. Unaambiwa wapanga kuvua magwanda Chadema kupandisha Tanga ACT. Ni habari katika ukurasa wa pili gazeti hili la Raia Mwema. Na panapo katika ukurasa wa pili wa gazeti Raia Mwema ameandika wabunge CCM ni mtifuano. Unaambiwa bungeni hakukariki, madiwani wote waparura moto kuchukua fomu. Unaambiwa kama madiwani ni moto sasa waparurana kuchukua fomu. Unaambiwa wengi waandalia wapiga kura sherehe kisingizio cha Pasaka. Kisingizio cha sherehe za Pasaka, madiwani waparuana katika kuchukua fomu, lakini pia wameandaa sherehe kisingizio kwamba ni Pasaka. Lakini imani za kishirikina za tawala, baadhi wakimbilia kwa wachungaji. Nikwambie tu kuelekea uchaguzi utasikia mengi mtazamaji, utasikia mambo mengi sana hata yasiyotarajiwa, huku wengine wakiandaa sherehe, huku wengine wakikimbilia kwa waganga. Hii yote ni kupata madaraka hususan katika kuelekea chaguzi. Ni habari katika ukurasa wa pili. Wana Apollo wahofiwa kufia mgodini, lakini pia kuna kashfa nzito CWT, wakurugenzi wa wilaya nao ni kikangoni. Ni habari hiyo katika gazeti la Raia Mwema. Tukiweka kando gazeti la Raia Mwema, sasa tutizame gazeti la Nipashe wameandika nini kwa siku ya leo. Na sasa tutizame kwa kumalizia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa umeandika mwanasheria Chadema, sheria haituzuii kushiriki uchaguzi. Mwanasheria wa Chadema anakuambia sheria haituzuii kushiriki uchaguzi. Ataka Tume Huru ya Taifa Uchaguzi INEC, lakini pia ifutwe kauli ya mkurugenzi wake wa uchaguzi dhidi ya chama hicho. Amesema kwamba kauli yake ifutwe, kauli ya mkurugenzi wake wa uchaguzi ifute dhana hiyo. Ni dhana gani? Lakini pia hapa kuna nukuu tofauti tofauti, yupo John Heche, lakini pia Ramadhani Kailima, lakini pia yupo Dr. Rumereza Nshara. Unaweza ukasoma gazeti la Nipashe uweze kujua nukuu hizi wameandika nini, lakini nitakusomea nukuu moja ya John Heche. John Heche anasema, mimi wakati nagombea ubunge nilitia saini siku moja kabla ya uchaguzi. Hakuna ukomo uliowekwa katika kanuni za sheria yoyote. Lakini pia anakwambia tunataka sheria zinazokibeba chama kimoja zibadilishwe, vyama vyote viwe sawa, na hakuna popote panaposema usiposaini hakuna popote panaposema usipotia saini haupo. Ni maneno ya watu tu wachache wanaodhani Hatufanyi utafiti. Ni habari hiyo au ni nukuu ya John Heche. Unaweza ukasoma gazeti la Nipashe, unaweza kupata undani wa taarifa hii. Ni kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu, kwa hiyo utasikia mambo mengi, mibezano, lakini pia ukiambiwa chama cha Demokrasia na Maendeleo waliposusa kusaini maadili, unaambiwa kuondolewa sasa katika uchaguzi mkuu mpaka mwaka 2030. Ndio maana unasikia hapa mtifuano mkubwa kabisa katika vyama hivi Chadema na INEC. Lakini pia kuna habari hapa ameandika viongozi wa dini katika kashfa ya kutumikisha watoto kingono. Habari ukurasa wa 3. Wanasema viongozi wa dini katika kashfa ya kutumikisha watoto kingono, ni habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari hapa katika ukurasa wa 5 wameandika Nchemba anika nchi ilivyojipanga kukabili magumu ya Rais Donald Trump. Nchemba aanika nchi ilivyojipanga kukabili magumu ya Rais Donald Trump. Na tutamatishe gazeti la Nipashe kwa kuangazia habari hapa kuhusu Rais Samia. Naambiwa Samia kuwakabidhi tuzo waandishi wa habari wazalendo. Rais Dr. Samia kuwakabidhi tuzo waandishi wa habari wazalendo. Ni habari ambayo inatutamatishia kurasa za magazeti kwa siku ya leo. Mimi naitwa Joseph Mwana wa Isangura. Asante sana mtazamaji kwa kuungana nasi kutwa nzima tunapokuletea kurasa za magazeti kutoka hapa Posta jijini Dar es Salaam. Nyuma ya kamera ni Hassan Magoromari. Kumbuka hii ni Media Wire Express, usikose kutufuatilia kupitia anwani yetu ya mitandao ya kijamii kule Facebook, Instagram, X na YouTube, jina ni Media Wire Express. Lakini pia unaweza kutembelea tovuti yetu uweze kusoma habari nzuri, habari nukuu, lakini pia na chambuzi mbalimbali kupitia www.mediawireexpress.co.tz. Asante kwa sasa na kwa heri.